Of course tumezoea kukiona kichwa kimoja kutoka katika kundi la Yamoto Band akiweza kuperform kwenye shows za Fiesta kwa mwaka 2017, si mwingine ASLAY. Lakini this time tumepata kichwa kingine kutokea kundi hilo hilo, namzungumzia BEKA FLAVOR. Tunaye kwenye exclusive interview na AyoTV, tupige naye story tupate mawili matatu kutoka kwake. Mambo vipi Beka?
Kama kawa ni aje?
Uko fresh?
Uko good?
Eh bwana, umefanya show, umeshangiliwa sana. Kwanza ile umefeel vipi?
Nimefeel good, nimeshukuru. Yaani kikubwa nimeshukuru sana Mungu kwa sababu nilikuwa sijategemea kwamba watu wataweza kushangilia kama vile, kuonyesha vibe kama vile mwanzo mwisho.
Okay.
Nimeimba hadi nyimbo mpya lakini watu mikono juu vibe. Kwa hiyo kimenipa faraja, nimejiona kwamba mi kumbe ni mtu ambaye na kitu ndani yangu na watu wananifuatilia, wananichunguza. Kwa hiyo nimeshukuru Mungu, ni kitu kikubwa.
Okay, unahisi kwa nini ndio imekuwa show yako ya kwanza? Kwa nini usingeanza toka mwanzo?
Hapana, nachohisi kwenye moyo wangu kwamba inawezekana Clouds Media ambao ndio wenye mchongo mzima huu wa Tigo Fiesta kwa mwaka huu walikuwa wanafikiria kwanza tuanze na mkoa gani, tukimchomeka huyu mwanawetu anaweza akafanya vizuri, watu wakamuelewa, kwa sababu hii show ni show kubwa sana. Ukizungumzia show ambazo zinafanya vizuri Tanzania, huwezi kuiacha Tigo Fiesta, show kubwa. Kwa hiyo kipindi mimi sitaji kwenye show zingine toka imeanza, nilikuwa naumia, lakini nilikuwa naona labda sina kitu ndani yake, wananifikiria. Kwa hiyo nilipopata hii show ya kwanza nilijipanga, nilijua nilijipanga kwa kuamini kwamba nifanye kitu cha tofauti kikubwa zaidi, ili ikiwezekana nifanye na show zingine ambazo zinazoendelea.
Kwa show ya leo unahisi utaweza kuendelea kufanya show nyingine, utapata shavu tena la kuendelea kufanya show mikoa mingine?
Binafsi mimi naona nimefanya vizuri. Hata watu ambao wamekuja kunipa pongezi kwamba bwana umefanya kitu kizuri, naamini naweza nikapata zingine zinazoendelea, na naomba Mungu nipate zingine ili niweze kufanya, niweze kutoa kile ambacho kipo kwenye moyo wangu na kipo ambacho nakifikiria nikitoe ili watu waendelee kukiona ndani yangu, lakini naamini nitapata.
Okay, wewe mwanzoni na ASLAY mlikuwa mna kama mnashindanisho fulani kutokana na aina ya ngoma mlizokuwa mnafanya, ukitoa ASLAY katoa, ASLAY akitoa ukitoa, lakini baadaye kama ASLAY kaonekana katoa nyingi hivi kakuzidi, ulihisi kwamba uhitaji mashindano au ulijiona kwamba ASLAY si size yako umwache endelee?
Hapana, ujue kuna vitu viko wazi kabisa. Ukimzungumzia ASLAY, ASLAY ni mtu ambaye katuconvince sisi. Nazungumzia mimi, Malomboso na Enoch. Tumekuja mkubwa naye kwa sababu yake. Tulikuwa tukisikia nyimbo zake zile nyimbo zake alizozitoa mwanzo ndio zikatuvuta kuja pale. Kwa hiyo tulipofika tumepokelewa na tukapata nafasi ya kujiunga na yeye pia alifungua moyo wake kukubali kuimba na sisi kama bendi ili tu kutuboost. Na kweli Mungu alisaidia, tulifanya nyimbo kama ya moto zikafanya vizuri, tukaenda. Kwa hiyo leo watu wanapotushindanisha, mimi binafsi najisikia vibaya, sio poa. Kwa sababu huwezi kunishindanisha mimi na ASLAY. Mimi ni msanii na naimba vizuri na nyimbo nzuri zina hit. Lakini bado kwa ASLAY mimi najiona bado ASLAY ni msanii ambaye kanizidi kitu fulani. Kwa sababu kwanza si wasanii hatufanani ujue. Kila mtu ana kitu chake ambacho kapewa na Mungu. ASLAY ana kitu chake kapewa na Mungu. Wasanii wengine wana vitu vyao wamepewa na Mungu, na mimi na kitu changu nimepewa na Mungu. ASLAY unamwona anatoa ngoma bam to bam. Anatoa ngoma leo, kesho, kesho kutwa, na bado zote watu wanazipokea, wanazisupport, zinafanya vizuri. Kwa hiyo ni kitu kizuri amepewa na Mungu. Huwezi mwingine kumuiga eti ngoja nifanye kama ASLAY. Ukiiga unabuma ufanye vizuri. Kwa mimi kikubwa kwamba namuombea Mungu vile ule mwendo wake ni mzuri, watu wanaupenda na aendelee kufanya vile. Mimi nitakuwa na mwendo wangu ambao natembea nao. Nimetoa Libebe, nimetoa Skinai na ngoma zingine naendelea kukuwa natoa kwa mtiririko wangu ule ule ambao nimeanza nao. Siwezi kufanya kama ninavyofanya ASLAY kwa sababu nitakuwa naiga na nitafeli, naamini.
Of course BEKA amekubali kwamba ASLAY yuko juu zaidi yake.
Ya, yuko juu.
ASLAY alishasema kwamba anapenda nyimbo zako, akataja mojawapo ni Bebe. Wewe ni ngoma gani za ASLAY ukizisikiliza you feel it?
Zote nazipenda, napenda kwa sababu ngoma yake ile ya mama alinisikilizisha kipindi tuko nje ya nchi, tulikuwa kwenye show. Kipindi kile ndio tulikuwa tunapanga hii project ya kutoa ngoma, kila msanii wa Yamoto atoe ngoma yake project kivyake. Alinisikilizisha ile na mimi alinisikilizisha na akanionyesha na clip video. Akasema nikirudi Dar natoa hii mwanangu. Nikamwambia ngoma kali na kuombea Mungu ishike. Lakini na mimi pia nilimsikilizisha ngoma yangu ambayo nilikuwa natarajia kufanya na Christian Bella.
Akasema kali mwanangu tutoe. Kwa nilimbless akanibless. Tuvarudi da kweli akatoa ngoma yake na mimi nikakaa nikatoa libebe. Tukaendelea na maisha. Kwa hiyo mimi nampenda kama anavyonipenda. Tunashauriana vitu vingi. Namwombea Mungu aendelee kufanya vizuri, na yeye ananiombea Mungu mimi niendelee kufanya vizuri, na sisi wote kwa ujumla tunaombea vizuri, tunaombea Mungu wasanii wenzetu ambao tulikuwa nao kwenye Yamoto Band, Enoki Bella na Malomboso ambaye yuko WCB, wafanikiwe, kwa sababu sio kwa WCB ndo kutoboa.
Okay.
Tunaomba Mungu, tunaombea Mungu wote wakipata ngoma zao za kwanza wanatoa, wasapotiwe, wafanye vizuri. Kwa sababu mimi naamini kwenye moyo wangu kuna kitu napenda kila msanii wa Yamoto Band afanikiwe. Yaani isionekane Yamoto imevunjika, imeparaganyika, na kuna baadhi ya wasanii wanafanya vizuri, wengine hawafanyi vizuri. Naomba Mungu na tunaombea Mungu kwa ujumla wafanye vizuri, waende mbali zaidi, yani wafike kama sisi tulivyokuwa au wawe zaidi ya sisi tulivyokuwa. Kwa hiyo ni kitu ambacho naomba. Na cha mwisho nisiongee sana bila kushukuru Tigo Fiesta kwa kunipa nafasi hii. Hii nafasi walionipa ni kubwa.
Okay.
Kwa sababu Tigo Fiesta inatokea kwa mwaka mara moja.
Okay.
Na wasanii wengi ikitangazwa Fiesta inaanza siku fulani, wanalala wanaota wapate. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba, lakini sitajwi. Nilivyotajwa si kwamba upo Sumbawanga, nilishtuka na nikafurahi. Kwa hiyo nashukuru Mungu, nashukuru Tigo Fiesta, nashukuru Clouds FM, nashukuru na mashabiki wote ambao wanakujaga kwenye Fiesta kwa kutupenda sisi na kutushangilia mwanzo mwisho. Yep.
Bwana, huyu ni Beka Flavour, ana mengi ya kuzungumza. Kama atabahatika kuendelea kuwepo kwenye msimu huu kwa mikoa iliyobakia, tutaendelea kupiga naye story nyingi. Lakini kubwa na la msingi, ameombea Mungu watu wote walioko Yamoto Band waendelee kufanya vizuri. Amemwombea Mungu ASLAY, amemwombea Mungu na mwingine Maromboso na wengineo ambao walikuwepo pale Yamoto Band waendelee kufanya vizuri. Hii ni AyoTV, endelea kukaa karibu na sisi kwa updates kali. Hii hapa ni msimu wa Fiesta mwaka 2017. Shout out to you.